Mbeya. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023 imekaa kikao na viongozi wa mkoa na wilaya wa chama cha waigizaji TDFAA na kutoa semina namna mwanachama wa NSSF wanavyonufaika na mafao ya mfuko huo. Kwa upande wao, viongozi mbalimbali wa chama cha waigizaji TDFAA mkoa wa Mbeya wameipongeza NSSF kwa kusema.
Sasa leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na NSSF wametukumbuka sisi wasanii kwamba kuna ulazima wa sisi kama wasanii kuyafanya haya, kujiwekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye ili tusije tukadhalilika.
Huu mfuko kwa jinsi tulivyojifunza, baada ya kustaafu labda miaka 50 tunaweza kupata pensheni na tukalipwa mishahara ndani ya miezi mpaka utakapofariki. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa kwetu na tunaishukuru sana NSSF.
Niwasisitize tu wanachama au waigizaji Tanzania kote walipo wajiunge na mfuko huu, kwa sababu haina ugumu wowote. Ni kwamba kila mwezi unachangia 20,000, na ili uwe mwanachama hai inatakiwa umefanya mchango usiopungua zaidi ya miezi 6.
Kwanza tunawashukuru watu wa NSSF kwa kuleta masomo haya kwa wasanii wetu, kwa sababu shughuli za kisanii mara nyingi zinafanyika kipindi fulani, lakini baadaye msanii anakuja anakuwa maskini. Lakini akijiwekeza, mwisho wa siku akistaafu anaweza akachukua yale mafao yake akayafanyia kazi nyingine.
Kwa upande wa NSSF, kaimu meneja wa mkoa wa Mbeya Mexa Salum amesema.
Lengo kuu la kukutana na wasanii hasa hususan viongozi ni kuhitaji kufikisha elimu ya hifadhi ya jamii kwao wao kama viongozi, ili ikawe chachu ya kuweza kuwafikia wale wawakilishi wanaowaongoza. Na lengo kubwa ni kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii imekuwa ikishughulika zaidi na watu ambao wako wameajiriwa katika taasisi mbalimbali. Sasa mfuko umeona uende kwenye sekta ambayo sasa sio rasmi, kwa maana sio waajiriwa wa taasisi mbalimbali, bali wamejiajiri wenyewe, kwa maana nyingine wajasiriamali, ili nao waweze kufaidika na faida zinazopatikana katika mifuko ya hifadhi ya jamii.
Kutoka SYV TV na habari za Chunya, ulikuwa nami Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. Bye bye.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo:
0762968879.
Machata the Best.